Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbirion, naomba nikukaribisha live tena magazetini, tukatazame kurasa mbalimbali ambazo zimetufikia leo kwenye meza yetu hapa HBTV. By the way, leo nitakusogezea magazeti mbalimbali ambapo tutatazama habari kubwa zaidi ambazo zimejiri kwenye magazeti hayo, na ninalo gazeti la Mtanzania, ninalo gazeti la Mwananchi, ninalo gazeti la Jiji, ninalo gazeti la Habari Leo, ninalo gazeti la Tanzania Daima, ninalo gazeti la Mwana Sports, lakini bila kusahau pia magazeti mengine kama gazeti la Nipashe. Na kwa kwanza leo nitaanza na gazeti la Nipashe. Tishio la corona, unaambiwa tume yashtushwa wagonjwa kuzuiwa. Madaktari wauguzi walalamikiwa kulazimisha wagonjwa wote wapimwe corona kwanza ndo mengine yaweze kuendelea. Of course ni kwenye gazeti la Nipashe, na habari hii inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Kuna habari nyingine ambayo inasema MBOWE mikononi mwa polisi. MBOWE mikononi mwa polisi. Serikali yasema kufyeka kodi, ada pamoja na mambo mengine yote yanayohusiana na mifugo. Ni habari pia ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe, nami live naisogeza kwako kama ambavyo pia unaweza kuwa unaliona hapa Mwana Hasbirion. Unaambiwa ndege kuleta wataalamu wa afya na vifaa pia nchini siku hii ya leo. Na kuna habari ya michezo ambayo inasema utata wa Morrison ni moja kati ya habari ambayo imetolewa hapa, na unaweza pia ukawa unaitazama live kupitia gazeti letu hili la Nipashe ambayo tumelipokea asubuhi hii ya leo. Lakini vile vile tukiachana na gazeti la Nipashe, ninalo gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu leo, ikiwa ni gazeti tulilolipokea pia. Unaambiwa kampuni za simu za liza walalahoi ununuza vifurushi, na polisi yaeleza sababu za kumwita MBOWE, huku waziri mkuu akiagiza mradi wa umeme wa JNHPP kukamilika kwa wakati. Kuna habari picha ambayo inatuonyesha namna ambavyo inaweza kujikinga na corona. Of course, wakianza na namna ambavyo inabidi tuepuke mikusanyiko ya watu. Yes, kukumbatiana pia iwe ni kitu cha kuepuka, namna kupeana mikono na watu wengine mbalimbali, tukiepuke kupiga chafya ukiwa umeachia mdomo pia, lakini pia usahau kuja kuziba sehemu za usoni, puani, machoni, lakini pia mdomoni. Na wanasema pia tuepuke safari zisizokuwa na lazima ambazo mara nyingi watu wengi tumekuwa nazo kile inapoitwa leo. Na ni gazeti la Mtanzania, gazeti ambalo limenifikia asubuhi hii leo, nami nakusogezea habari hizi zote kutoka kwenye gazeti hili la Mtanzania. By the way, ninalo gazeti lingine la Mwananchi, gazeti ambalo limebebwa na habari kubwa zaidi ambayo inasomeka kuwa madereva wa marori sasa kupimwa corona. Ni habari kubwa sana ambayo imepewa kipaumbele kwenye gazeti hili la Mwananchi. Kuna gazeti lingine ambalo linasema kuwa MBOWE azuiliwa tena kufanya mikutano. MBOWE azuiliwa tena kufanywa mikutano. Wagonjwa pia wanaohusishwa na masuala haya ya corona nao pia wameweza kuongelewa kwenye gazeti hili la Mwananchi. Lakini anayeongea haya ni kama shehe hivi, amevalia kibaragashia pamoja na kanzu kama ambavyo unaweza kuwa unaona kwenye gazeti la Mwananchi upande wa juu, ukurasa huu wa kwanza ama wa mbele, mkono huu wa kushoto. Na habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 6. Ukipata airtime ya kuweza kulipata gazeti hili, basi Mwana Hasbirion umeipata habari hii pia kwa undani zaidi. Uchunguzi mkuu wa 1995 ulivyomuibua John Magufuli, ukurasa wa 20. Huu sio uchunguzi by the way, ni uchaguzi mkuu wa mwaka 1995 Ulivyomuibua John Pombe Magufuli, na ni habari ambayo unaweza kuipata ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Mwananchi. Vile vile ninalo gazeti la Jiji na habari kubwa zaidi ambayo imepewa kipaumbele kwenye hile gazeti ni habari inayosema kuwa ni udikteta kufukuza wabunge kiholela, na hii imetolewa na Takrima. JPM atekeleza ahadi ya ajira ya JNHPP na SJR. Ni habari pia ambayo inaonekana kwenye gazeti la Jiji. Ninalo pia gazeti hili la Jiji kwenye upande wa habari ambayo inasema anayechezea muungano wetu ashughulikiwe, na imetolewa na Raza ya RA then ZA. Magufuli atoa pikipiki 12 kwa maafisa wa tarafa. Nadhani sasa hivi ni mwendo wa njim, hatari sana hapa na pale tarafani. Habari imeshafikia wahusika zaidi, lakini pia akipata airtime ya kuweza kusogeza habari sehemu nyingine, inakuwa tayari mwana Hasbilion inamfikia mhusika on time on point. Ninalo gazeti la Habari Leo vile vile, na habari kubwa zaidi ambayo inaonekana na imepewa kipaumbele ni habari ambayo inasema kuwa mwongozo wa kuzika waliokufa kwa C0R0NA waja upya, na serikali ya sajili waishio ughaibuni 1,300,000, wale ambao wanaishi nje ya mipaka ya Tanzania chini ya usimamizi wa sheria iliyo ndani ya mipaka ya Tanzania. Oye, wamepata pia usajili wao kuanzia siku ya leo. Ndugu yako ambaye anaishi labda Marekani, anayeishi nchini Uingereza, anayeishi nchini Msumbiji, Kongo, Zambia, Afrika Kusini, Zimbabwe, Lesotho na sehemu zingine zote ambazo zinapatikana ughaibuni, kuanzia leo wamepata nao pia usajili wao. Uzalishaji wa samaki nchini kwa mwaka umeweza kutolewa ufafanuzi. TFF yatuliza wadau, ukurasa wa 24 unaipata hii habari. Lakini pia Mwana Hasbilion kuna habari inayosema TANESCO mkandarasi mradi wa umeme Nyerere wa banwa. Ni habari pia ambayo inapatikana kwenye gazeti la Habari Leo. Ninalo gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, Mbowe polisi kimenuka tena, askofu atia mguu kesi ya Mdude, lakini RC ahudhuria tambiko la kufukuza C0R0NA. Unaambiwa Mwananyamala wanyeoshewa kidore pia. Ni habari ambayo inaonekana kwenye gazeti la Tanzania Daima, gazeti ambalo limenipata asubuhi hii leo, na gazeti mahususi kwa ajili yako wewe mwana Hasbilion. Majaliwa atoa maneno kwa makandarasi, polisi waagiza kumsaka mtendaji kata. Lakini pia moja kati ya habari pia ambayo inaonekana hapa ni habari ambayo inamuonesha afisa wa polisi akiwa anaongea live na watu ambao alikuwa amekusudia kuweza kuwaongelea. Ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, gazeti la Tanzania Daima ukurasa wa mbele ambalo nimelifikisha mahususi kwa ajili yako wewe mwana Hasbilion. Vile vile ninalo gazeti la Mwana Sports ambapo habari kubwa zaidi inayoonekana ukurasa mbele inasema Yanga ya noga, ukurasa wa 13 unaipata hii habari. Ukuta wa chuma ni habari ambayo imeandikwa pia, lakini Senzo amesema tulipofikia sio mchezo, mjue mambo yalikuwa ni moto mpaka kufikia hapa. Klabu za toswa mgao wa FIFA, lakini Zuchu Konde Boy ni trendi ya kibabe. Bondia asimulia alivyosota Marekani. Bombega Kapandiga alivyopoza kila kitu. Ni habari ambazo zinapatikana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwana Sports, lakini pia kuna habari ambazo zinapatikana ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwana Sports. Mourinho asema awashukia wanaohofia EPL kurejea. Wanasema ni EPL, lakini imeandikwa EPL ya L ya kawaida, EPR kurejea. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kusogezea habari hizi ambazo zimejitokeza kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti na ukurasa wa nyuma pia wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini sijasahau gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, ambapo habari kubwa zaidi ilikuwa ni kuhusiana na Mbowe na polisi ya kwamba kimenuka. Bwana Habari Leo pia alikuja na habari ambayo inasema mwongozo wa kuzika waliokufa kwa C0R0NA pia umekuja. Nadhani pia Mwana Hasbiri amepata airtime ya kuweza kuisikia live, Na nilikuwa na gazeti pia la Jiji, of course nimeshakusogezea habari yake, na gazeti pia la Mwananchi, ama dereva malori sasa kupimwa corona, habari hii iko live tayari. Lakini Mtanzania Daima, kampuni za simu zaliza walala hoi uamuzi na ununuzi wa vifurushi. Nilikuwa na gazeti la Nipashe ambapo tume imeshtushwa na wagonjwa wanaozuiwa, na ni kuhusiana na madaktari na mauguzi ambao wamekuwa wakilazimisha wagonjwa wote kupimwa corona kwanza, then unaendelea na ukurasa wa pili wa gazeti hili kuweza kuipata habari hii. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kuna habari ambayo inakupita kila asubuhi kupitia live magazetini, live ya HBTV. Endelea kutune in ili endelee pia kujipatia habari zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.